Na mji wa Kisumu umeshuhudia mabadiliko makuu mwaka huu huku serikali kuu na ile ya kaunti zikishirikiana kwenye miradi ya maendeleo mjini humo. Na kama anavyosimulia mwanahabari wetu Laura Otieno, bomoa bomoa inayoendelea mjini humo inanuia kuboresha taswira ya mji huo na pia kuimarisha miundo msingi.
Mapema mwaka huu, tingatinga za ubomozi zilikuwa chombo maarufu Kisumu mjini. Bomoa bomoa ikiwaacha mamia ya wachuuzi bila sehemu za kufanyia biashara. Kilichosalia kitendawili wakati huu ni sababu ya ubomozi.
We have formed an initiative of transforming Kisumu through beautification and aesthetics. We want to transfer a lot of commercial activities that are taking place in terms of transport in the CBD to Kondele area, moving to Mamboleo area. Mamboleo is also another growth node. So you see a beehive of activities in 12 months in Kondele and a relaxed atmosphere in the CBD.
Mradi wa kunadhifisha jiji la Kisumu unapokea ufadhili wa takriban shilingi milioni 700 kutoka Benki Kuu ya Dunia kila mwaka, huku serikali ya kaunti ya Kisumu ikishirikiana na sekta ya kibinafsi kusimamia miradi hiyo. Mchakato huo unahusisha ujenzi wa barabara, mabomba ya kupitisha maji taka na masoko ya kisasa, huku soko la wazi la Kibuye likifungwa kwa ujenzi. Soko hilo linatarajiwa kutoa nafasi 20,000 kwa wachuuzi walioathirika. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wameelezea kutoridhishwa na utekelezwaji wa mradi huo.
It is also important for the government of Kisumu to realize that there is a plan of doing demolition. Why don't you remove things, put a structure, make sure you transport people to that other side instead of just doing demolition all over Kisumu?
Megairi ya hayo, wapo wanaotazama kilele cha mradi huo huku wakisubiri kwa hamu kuzinduliwa rasmi kwa mradi utakapokamilika.
Inafaa watuwekee pale ingine mzuri pale ya kuweka kama pale Uhuru Market, watufungulie sasa tuingie hapo. Hata sasa hata tukitembea town, hata mtu yote akiingia Kisumu sasa hivi iko change kubwa sana. Nyong'o ametengeneza town mzuri kabisa. Mimi hata mimi pia nafurahia.
You can come as a citizen and call me to review this plan of ours in 6 months. So if you don't see any progress in 6 months, me as a city manager, even acting or confirm that time, I will resign.
Mradi huu wa kuboresha taswira ya mji wa Kisumu unatarajiwa kukamilika kabla ya Disemba mwaka 2021, huku bunge la kaunti ya Kisumu pia likitarajiwa kupitisha miswada mbalimbali itakayotia wino sheria zitakazoendesha maendeleo sio tu jijini Kisumu bali pia katika kaunti nzima.
We are looking at a different Kisumu.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.